Shukran sana Alan Ochanda kwa taarifa hiyo. Kwa mara ya kwanza wasichana wadogo wa shule za msingi mbalimbali katika kaunti ya Narok hasa maeneo ya Transmara wanapata mafunzo ya ulinzi binafsi kujilinda dhidi ya unyanyasaji wa kingono ili kupunguza na kuzuia idadi kubwa ya mimba za mapema. Utamaduni ya Wamasai unapitia mageuzi makubwa, historia mpya kwa mtoto wa kike ikiandikishwa kwa mara ya kwanza. Tunasimulia jinsi wazee wamekiuka mila na kujihusisha na mikutano ya baraza pamoja na wake zao kupokea elimu ya kumlinda mtoto wa kike almaarufu Linda Dada kupitia kupinga tamaduni potovu. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Wanapotembea juu ya ardhi hii kavu iliyochomwa na jua njiani wakielekea shuleni, ni vigumu kugundua madhara yaliyotokana na kuzuka kwa virusi vya korona mwaka 2020 kwa mtoto wa kike kwenye kaunti ya Narok, hususan eneo la Transmara. Wanafunzi wa kike wachanga kama vile Rebecca, ambalo si jina lake halisi, kufungwa kwa shule kipindi hicho kulimwacha na madhara makubwa ya kuwa mama mchanga, jambo ambalo hakulitarajia litamfika.
I was sexually active and suddenly I conceived. On the process, I passed a lot of challenges when I conceived because the villagers were seeing it like it is an abomination.
Katika shule hii ya msingi, binti mwingine kwa jina la kupanga Diana ana uzito mkubwa mabegani mwake kwa kuwa mama mchanga, ila ana nafuu anapofahamu kuwa si yeye pekee aliyeteleza. Kwa wengine hapa, elimu ya kujiepusha na ngono ya mapema bado haijazaa matunda na mkurupuko wa korona ulihujumu matunda ya mafunzo hayo.
Sikurealize haraka haraka, niliendanga shule nikagonjeka, as in, kichwa kilikuwa kinaniuma na morning sickness like. Sa shule madam akanisuspect, akanipima, yes, akapata niko nayo.
The community that we work in tell the girl to go to where the pregnancy came from. So that means that the girl is pregnant, the girl will also be married early.
Wanajamii wanapokutana kila juma wanapigwa na mshangao kuhusu hali halisi ilivyo.
When we had the COVID break, the longest break that we ever had in this country, we realized a very high number of teenage pregnancies. And they come with a big challenge because the biggest number of school dropouts is actually caused because of teenage pregnancy.
Kaunti ya Narok ni ya 4 kwenye orodha ya kaunti zilizo na idadi ya juu ya mimba za mapema zinazohusisha watoto wa kike wakati ya umri wa miaka 10 na 18, wakikiri hatua za dharura zinafaa kuchukuliwa upesi.
Nilijifungua mwezi wa 9, nikakaa term 3 sikuenda shule, ndio nikafungua shule Januari.
We started by targeting girls alone, but over time we have learned to incorporate even the community where we have community dialogues, because at the end of the day, they are the gatekeepers.
Haya, na mnakumbuka tunafanya hammer fist, lakini tunafanya kama tunapiga kelele, kama tuna yell jina ya no. Tuna yell nini?
Hawa si mabinti wa kawaida wa Kimasai. Hawa wana kiu ya kusoma njia za kujilinda kibinafsi ili kujiokoa dhidi ya dhuluma za kingono kati ya jamii isiyoheshimu haki za mtoto wa kike, mpango unaojulikana kama Linda Dada.
Katika darasa la wasichana, yale ambayo tunawaelimisha ni jinsi ya kuweza kukwepa mambo ya ubakaji na unajisi, na yale ambayo tunawapa ni zile tunaita kwa kimombo assertiveness and boundary setting skills. Yaani tunampa zile mbinu za kuweza kuepuka dhulma ambazo zinaweza jitokeza. Tunawafunza jinsi ya kuweza kudadisi na kujua hii hali vile inaendelea sio mzuri, kwa hivyo nitaikwepa hivi.
Hammer fist is all about ngumi, si ndio? But we are using this softest part to hit somebody. Sawa sawa?
Hapa wanapokea mafunzo ya kujilinda na kumkabili mvamizi pamoja na kutambua sehemu za mwili za kuvamia ili kumaliza nguvu mvamizi na kujiokoa.
Tunawaambia kuwa mwili wako ndio silaha ya kwanza ambayo uko nayo, na kwa hivyo tunaonyesha jinsi ambavyo kwa mfano unaweza tumia huu mwili ambao uko nao kuweza kujipigania na kujitetea.
A king shirt is lost and I suspect number 3. Then who?
Licha ya haya, hakuna mwanafunzi wa kiume anayepokea mafunzo ya kujilinda, ila wanapokea hamasa ya kukabili na kutambua usawa na kutomdhulumu mtoto wa kike.
Wavulana tunaelimisha umuhimu wa kuweza kufahamu ya kuwa dhulma za kijinsia, dhulma dhidi ya wanawake na wasichana ni ukiukaji wa haki za binadamu, na kwa hivyo tunajaribu kuwafanya wawe wale ambao tunaita kwa lugha ya Kimombo male champions.
Mapua.
You can go for the nose.
Watoto wa kike wanapokea mafunzo ya kujilinda na pia kupokea mafunzo ya umuhimu wa kupata haki.
Tunawafunza pia ukipatikana katika ile hali ambayo sasa huwezi kukwepa na umejipata pale, tunaonyesha hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza pigana na ukajitetea. Self defense ukiangalia inachukua muda mrefu sana, lakini tumeenda tukachagua zile mbinu ambazo ni rahisi ambazo wanaweza kuzifanya, ukafunza mtu kwa muda mfupi na akaweza kuzishika na aweze kuzitumia.
Katika baraza hili walohudhuria wakiwemo wazee na kina mama wa Kimasai wanasikiza kwa makini na kisha kujadili na walimu wao kutoka shirika la Kakenya kuhusu umuhimu wa kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu mtoto wa kike.
Wale wanapata mimba kwa wakati huu kwa sababu ya umaskini. Mtoto anamaliza 8, anakaa tu nyumbani, anapata vijana, anadanganya, mwingine anakosa vitu hizi ma always. Akipata kijana akimdanganya, anakubali hiyo vitu sababu ya kusaidiwa.
Wewe mimi wanga nimekutamani sana. Lakini leo sikuachilii hivyo hivyo. Leo lazima tuende na wewe.
Mafunzo haya kwa mtoto wa kike yakiendelea katika shule mbalimbali.
Akileta una guard.
Hizi ni mbinu ambazo ingelikuwa vizuri kama kila mtoto anaweza akafunzwa hizi mbinu. Wavulana wafunzwe jinsi ya kuweza kuishi na dada zao, mama zao, na wale ambao wako wanajamii ambao ni wanawake. Wasichana nao waweze kuelimishwa jinsi ya kuweza kujua ya kuwa wana haki na haki ile inastahili kulindwa pia. Ni vizuri kila shule ingekuwa na uwezo. Hizi ni mbinu ambazo tunastahili kufunza watoto wetu.
Licha ya wazee kuendelea kusikiza na kutoa suluhisho dhidi ya mambo mbalimbali yanayotokea, wazee sasa wanajiepusha kutumia njia za mkato kusuluhisha kesi zinazohusu ndoa za mapema pamoja na mimba za utotoni.
Ingine tulikuwa tumesikia ya kutotahiri wasichana, tuliacha. Saa hii tunaendelea, tumefundwa zingine, tutaenda kuongelesha wasichana ile hatukuwa tunajua.
Tunawaelimisha wazee ama wamama ili msichana akipata mimba, mama anapata nafasi ama na tunawaomba wanashika watoto, msichana anarudi shule.
Sijui nyinyi wa Maasai mkiona dunia vile inaendelea.
Licha ya kuwa mtoto wa kike wa jamii ya Kimasai bado anaendelea kupitia changamoto nyingi, katika siku za hivi karibuni visa vya ukeketaji wa mtoto wa kike vimepungua pakubwa, ila kuna mengi yanayofaa kufanywa kupambana na mimba za utotoni.
Kama kiongozi wa kanisa, jaribu sana kufunza watu jinsi ya kuwalea watoto kwa njia mzuri.
Hatua za waume kukubali kuandamana na wake wao kuhudhuria hamasisho umuhimu wa kumlinda mtoto wa kike ni mojawapo ya ishara ya jinsi jamii ya Kimasai imekubali mabadiliko katika itikadi na tamaduni zake.
Wazee tumewaleta kwa sababu mara mingi wasichana wetu wakiambia wazee tunataka kwenda kwa shule, ama wazee hawakwangi na hiyo open ama freedom ya kuongea na wasee. So tumeleta wasee kuwafundisha ili wapate kukaribia watoto wao.
Wacha mama akaribia msichana na mama akaribia mzee, so wapate kushirikiana.
The main thing wanatuambia ni kuabstain. But I don't think that's the si poa kwa sababu sometimes you can't abstain.
So do you think they should teach more?
Yeah, I think they should teach them about something like nini family planning. Yeah, how to protect.
Let's give these kids information. In as much as we believe that they are getting information from the internet, there are so many ways that they are getting information, and they will want to get and practice it without guidance. We have issues of contraception. There are people are calling family planning. There are the emergency pills. There are the issue of abortions. Let us give them the knowledge that they need so that by the time they make that decision, they know the decision that they are making.
Na baada ya kila baraza, waliohudhuria hujitumbuiza kwa nyama ya mbuzi kabla ya kila mmoja wao kushika guu na njia, guu mosi, guu pili, kurejea zake nyumbani.
Anaweza fanya nini?
Anaweza go for.
Mpango wa Linda Dada ni mojawapo ya mipango iliyoibuka wakati wa mkurupuko wa korona ili kuweza kudhibiti idadi ya visa vingi vya watoto wa kike walio chini ya umri wa miaka 18 ambao walikuwa wamepata ujauzito na pia kuwapa nafasi katika maisha ya kielimu. Lakini mpango huo umeendelea kuwa na umuhimu mkubwa hata baada ya ujio wa korona, kwa kuwa sasa unatumika kudhibiti na kupunguza idadi ya watoto wa kike ambao wanapata ujauzito na kuwapa nafasi waliojifungua kurudi shuleni. Willy Lusige, KTN News, Transmara, katika kaunti ya Narok.